Ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Kiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula. Ugaigai, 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 ugaigai. Ugaigai, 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 ugaigai. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Alifanya chizi kamtongoza mama mkwe, yani uchizi uchizi, kumbe mama mkwe tena kamdanganya kwamba yuko single, kufika nyumbani kamkuta yuko rindo. Ugaigai, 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 ugaigai. Ugaigai, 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 ugaigai. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Hey, uko wapi? Babe, mimi si nimekwambia njoo hapa kwenye miti miti, kwenye njia ya kushuka kuja kwangu. Ah.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai.
Wa, cha msingi kilichopo kachukue begi lako, sio kule tushaharibu.
Mimi simemkela kwa maneno, mimi namkela kwa vitendo. Nachukua begi then narudi. Let's go.
Yule mkali yule, madamu yule.
Wewe
Yeah.
imekuwaje umeingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu?
Hapo kwanza nicheke kibosi. Najua utajiuliza sana madam, kwa nini nimeingia hapa? Lakini nimeingia kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nataka nizungumze mimi na wewe. Ni vitu vya siri, ndio maana nikasema naingia moja kwa moja chumbani. Vitu vya siri vinazungumzika chumbani.
Wewe, sikiza nikwambie kitu. Wenzako hapa wameondoka kwa nyodo sana na mbwembwe zote. Sijajua kwa nini wewe bado unaendelea kusubiri hapa. Naomba ukachukua begi lako na uondoke nyumbani kwangu.
Madam, we ni madam. Wow. Sikia. Wao wameongea upuuzi, hawana akili, hawajitambui. Kikubwa ni kwamba mimi nataka nizungumze na wewe. Jiamini, jiamini. Mimi ni handsome boy. Sorry. Okay. Naomba tusogee hapa, kuna mazungumzo natazungumza na wewe. Unisikize kwa kina kabisa, unielewe na mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Yaani hata kama ukikunja sura, madam mzuri wako uko pale pale. Haki ya Mungu, madam ji wewe ni mzuri sana. Inafikia kipindi namwangalia Kamugisha yule nikasema huyu ni punguani huyu. Eti wewe bwana anaanza kuona wivu, sijui bwana unaleta madanga, sijui unaleta kitu gani. Lakini wewe una haki ya kutafuta madanga ili upate pesa. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kukwambia kwamba mimi tangu wakati niko hapa ndani nilivyokuwa nikikuangalia unapita muda mwingine na kikanga chako kimoja, mara unakwenda msalani unarudi na nini, matamanio ya nafsi nayo yameanza kutamani. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema nitamlia timing, huyu bwana akishindwa nitakaa mimi hiyo nafasi. Kiufupi ni kwamba mimi nakupenda.
Chumvi. Unasemaje?
Yani mimi nakupenda na niko tayari kuwataki benteni wa wanaume 100, hata kama tuko wanaume 100, wengine wako chooni, wengine wako sehemu ya kulia kule, wengine wako sebuleni, wengine wako chumbani, mimi niko sawa tu.
Kwa sababu nakula, nitakuwa nalala sehemu nzuri, silipi kodi. Mimi nasema hilo jambo nitakuwa nashukuru Mungu pia. Mimi bwana, mimi napenda kulelewa jamani.
Unapenda kulelewa. Kwa hiyo uko tayari kwa kibenteni.
Ya, niko tayari kwa kibenteni. Alafu mimi hapa ninapokuambia nina uwezo hata kukufanya massage. Massage mimi nayaweza vizuri, mikono yangu laini, haiwezi kulima hii, haiwezi kukata, kukata kuni, sina nini.
Nisikize nikwambie kitu Chumvi. Je, upo tayari kuwasaliti wenzio?
Haya, haya. Hey, mimi kwenye la mimi madam niko tayari kusaliti. Mimi nimemsaliti babangu mzazi. Siku hiyo oya wewe njoo huku. Umeona bwana kaka?
Wewe lakini Kamugisha si ndugu yako yule, rafiki yako, eh?
Nani? Kamugisha mimi rafiki yangu wa mjini tu. Nimejuana naye pale sehemu nilipopanga naenda kashoboka kwa pale. Alafu Kamugisha sura mpendia nini jamani? Ana sura ngumu kama ile jamani, jamani. Hebu angalia sura ya handsome. Professor J mwangalie mwenye live huyu hapa huyu. Eh?
Sawa, mimi labda nikwambie kitu. Mimi sina shida, lakini nataka kujua, je, upo tayari kwenda kumwambia Kamugisha kuhusu mahusiano yetu?
Ah, yani nilikwenda kuwachamba. Kutoka na wewe amekuchamba mimi nikawachamba.
Yani mimi kwa sababu wameondoka kwa nyodo, kwa dharau, unajua dharau. Sasa nataka mimi ukawaonyeshe.
Safi, hiyo nimeipenda. Hiyo wewe usijali. Mimi naenda pale na mwisho wa siku nikienda nitakwambia oya nyie, mimi ndo faza mjengo. Wow. Oh, say no. Yeah. Niko kwa madam.
Subiri kwanza. Nenda kachukue begi lako kule. Twende.
Sasa jamani, kama umenikubali begi nalitoa hapa ndani nalipeleka kule la nini? Sasa bwana nibakishe tu hapa hapa sababu nitakuwa naishi hapa hapa mimi.
Chumvi, sasa nikwambie kitu. Sawa? Mimi mwanaume wangu nataka apendeze.
Yeah.
Awe na muonekano. Mimi mavazi siyataki.
Oh.
Kwa hiyo zile nguo nenda kawapelekea maskini ziwasaidie siku mbili tatu, sawa? Tukitoka pale naenda kukupeleka madukani na kupigisha shopping baba.
Wow.
Kuanzia kiatu, nguo, una shine.
Wow. Ngoja nikulembulie kidogo. Naomba nikulembulie.
Twende. Sawa.
Basi sawa, sasa cha kukifanya mimi ukiniangalia kuna Professor J na kuna Live ndani yake.
Alafu handsome kweli.
Basi sawa, mimi niseme kitu kimoja tu. Begi mimi naenda kuchukua na wapelekea, alafu tena nitawajibu kwa dharau sana. Hata nyie, chukueni mitumba hiyo, chukueni mitumba hiyo. Vaeni bwana.
Dharau, nataka dharau ile dharau.
Ni chumwa basi hapa, ni chumwa.
Bwana, ukishakamilisha mambo yangu unakuja kukuchumna vitu vingine vinaendelea.
Jamani. Nasikia aibu.
Alafu unalainika kweli.
Unajua kumtongoza shemeji mpaka akubali. Ni kipaji.
Sawa twende.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo.
Yaani watafurahi na show. Hey, hey, hey. Hey, say, my gentleman. Wanaume wazee wa ugaigai kwenye jumba lenu ambalo halina geti jeusi. Hapo nicheke kirahera hapo. Wewe Mambwende.
Hey!
Muite mwenzio Kamugisha. Nimekuja kuwahaga wa maskini nyie. Acha nitambe kidogo. Mimi nina shuo wewe, unaona bibi zako nina shuo mie. Naona mnashangaa kuona niko na mtoto mzuri. Kutoka kwenye ushemeji mpaka tumeingia katika mahusiano. Kiukweli kabisa mimi nina akili zangu timamu. Nimeona nyinyi mapoto wa ngoma hamna akili. Oh, eti wao tukachukua mabegi sio tunoke sio kitu gani? Nikasema nyinyi wapumbavu. Nitoke pale kwenye jumba zuri naanzaje? Ndio maana nikawakimbia. Kama kitu ambacho mkijui niliwakimbia muda ule mnachukua mabegi nikaifa mimi naenda kwenye mishe zangu. Nilitaka nyinyi muende ukachukua mabegi afu niende peke yangu. Nikatongoze, nikaimbishe. Na bahati nzuri mwenyewe kanipenda. Akasema wewe umefanana na Professor J, wewe ni mzuri. Yaani yule mwenzako mwenye midevu nilikuwa namsaidia tu. Nikasema achana naye yule.
Wasema nini? Mimi naomba maelezo tu yasiwe mengi. Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Yaani maana yangu ni kwamba kuja kuambia ni kwamba kwa sasa hivi nitakuwa niko kwa Madam G, nitakuwa ndo kama baba mjengo. Yaani ili begi lina nguo zangu za zamani. Mpenzi wangu kaniambia kwa nini hizo nguo za zamani unazimiliki? Wapelekewa maskini wale. Kwa hiyo nimekuja kurusheni begi hilo, mtavaa hizo siku mbili hizo. Na hizi hapa mkizitaka mtakuja pale kwenye geti jeusi nitakuwa nawatupieni nje pale kama mbwa, mnaokota mnaondoka nazo.
Kwa ile begi sisi la nini sisi?
Mimi na mpenzi wangu anaenda kununulia nguo nyingine. Super Zoo, Zizi, Zoo, Fashion. Utajua wenyewe bwana. Umeelewa vizuri sijui hapo?
Jamani, maskini akipata na nini aliambwata? Hongera.
Nataka tuatambie tuoneshe kwamba mimi nakubali.
Tulia. Tena utulie vizuri. Sogea.
Yaani kivipi?
Sogea hapa uonekane vizuri.
Sawa. Mmeniona? Wow.
Nisikilize kwanza. Nyie, mmemwona mwenzenu alivyo mpumbavu?
Baby mimi.
Mmemwona alivyo? Tulia, nimekusikiliza hapa kimakini tu. Nilikuwa nakuangalia unavyobwabaja. Umenielewa eh? Tulia. Hivi unanichukuliaje mimi? Unaona michipu, si ndio eh?
Baba, hili goma lilikuwa la Kamugisha. Lakini kwa sababu wewe hauna akili, wewe mwenda wazimu, umejikuta tu. Sasa kwa taarifa yako, ile ilikuwa tu gia kukuleta huku baba. Wewe mwanaume una midevu hivi, unataka kulelewa wa nini? Eh? Mapenzi yangu yalikuwa kwa Kamugisha. Lakini kwa sababu naye ameleta nyodo na dharau, ndio maana umeona yuko pale. Sasa usitegemee wewe kwamba utakuwa na mimi.
Ah, jamani madam, si ulisema kule utakuwa na mimi nikaja kurusha begi jamani, mbona sikuelewi una kigeugeu wewe?
Ilikuwa ni njia tu ya kukuleta hapa kwa sababu ulikuwa ushagoma kuondoka nyumbani kwangu. Kwa sababu wewe mtoto wa kiume umeingia chumbani kwangu bila ruksa, bila kugonga hodi. Hivyo ungenikuta utupu. Eh? Na nilikuwa na wasiwasi huenda ungenibaka je? Ndio maana nikaamua kukutoa ki design uje huku.
Au sio? Kwa hiyo wewe umenitoa kule kidesign, si ndio? Na ningekubaka kweli vile vile. Kwa sababu gani? Kumbe wewe mnyama na ni mshenzi. Unajifanya wewe una misimamo wakati mdangaji tu bwana. Mimi poa tu, kwani hapa si kwetu, kwani nimeua mimi hapa?
Ndio ubaki kwenu kwa sababu wewe ni mnafiki sana. Mmemwona mwenzangu alivyo mnafiki. Leo hii anawageuka nyinyi. Kweli marafiki zako. Au, yule si unamsababisha uje kwangu?
Wewe kwenda zako Amerika nataka kukusaidia tu. Mwili nene nene jeusi mtu wewe una rangi nyeusi kama pua ya mbwa.
Maneno ya mkosaji hayo babu, kaa hapa ndo kwenu.
Unajichekesha. Kacheke mwananyamala kwa masela fala wewe.
Hey, ameachika.
Wasema nini mwanangu?
Niseme nini bwana na wewe?
Maisha yako hivyo, acha unafiki. Acha unafiki. Wewe mwanangu una adabu, acha unafiki.
Piga huyo. Utua.
Wewe unanumika bwana.
Nenda zako, kwa nenda ndani.
Ah.
Acha unafiki.
Oya, mimi katika hela nakuwaga mnafiki tu. Yaani mimi jambo lolote ile mimi nikiwa na hela, mimi unafiki na uweza.
Au sio?
Kwani fikiri nilikuwa nampenda kwa angalia maisha yake tu.
Yaani kuachika kumuona mtu anaachika la.
Wewe wacheka nete begi langu acha shobo, mabegi mazima unayapendea shobo.
Shobo mimi, shobo wewe, uangalie mishavu kama mimba panya.
Nyoa ndevu mwanangu wewe.
Sasa mimi kuna haja gani ya kunyoa ndevu wakati sipendwi? Karibu kwenye jumba la Ugaigai. Karibu. Welcome to the house of Ugaigai.
Unaona domo lako karibu kwenye jumba la Ugaigai kama lango la rais karibu.
Na wewe ndio ulipo mashavu yako kama mimba panya.
Hawa ndio hao wafanyakazi wangu eh. Yule wa kwanza amenisumbua sumbua nikamtimulia mbali.
Okay.
Vipi hujapenda?
Hapana baby.
Wako vizuri, wanapiga kazi hawa.
Sawa, nilikuwa mimi naomba pesa.
Na shida.
Mama wewe.
Unaungua wewe. Fukunyuku wewe, fukunyuku.
Bibi, hii sitakutosha.
Asante baby, inatosha.
Ehe.
Baby asante.
Ah, sawa.
Asante.
Wewe vipi?
Asante.
Wewe. Vipi bwana?
Basi tutaonana baadaye.
Bye.
Hebu tuondoke.
Watu hawana hata huruma jamani. Baiskeli wanashindwa kuibeba. Taratibu, taratibu.
Shake it, baby.
Ah, bosi umejamba.
Hapo nguvu kuna
Watoto wanachoma siga sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli.
Kuna kishuzi nimekisikia bosi.
Mwenyekiti, kiukweli napitia wakati mgumu sana. Wakati ambao naona maisha yangu yako rehani kwa sasa. Baada ya kile kikao kuisha, mi labda nilijua kila kitu kimeenda sawa, ameeleweshwa na zile hasira zake mpaka akaomba wale vijana wamsukume waondoke. Labda nikasema labda akikaa chini tu akilifikiria hilo jambo litakuwa sawa. Lakini imefikia hatua amewatuma hadi marafiki zangu wale waje kunikata mguu na mkono.
Rafiki zako wewe
Chumvi nyingi na mambwende yule.
waje wakukate mguu na mkono. Labda kijana wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Yule kijana kwa jinsi ninavyomuona, sawa, yule atakukata kweli mguu kabisa. Mimi nakwambia kabisa, yule atakukata kweli mguu. Nyinyi mmeleta swala lenu kwangu ili mimi niwasaidie nyinyi, si ndio? Lakini mwenzio anavyoonekana sio mwelewa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuongea na nyinyi, lakini mwenzio anaonekana kabisa ana hasira na wewe na lazima atakukata mguu.
Yaani unajua mwenyekiti, kuna kitu mimi nakifikiria hapa kwamba sijui niondoke nirudi kijijini.
Kijijini tena. Nisikilize kijana wangu, kitu ambacho mimi naweza nikakushauri wewe, sawa, nenda katoe taarifa polisi.
Polisi.
Polisi kwa sababu gani? Kama yeye amefikia stage ya kuwatuma watu, sawa, waje wakukate wewe mguu, tena rafiki zako, Huyo amefikia hatua mbaya sana. Na nisikudanganye, atakukata kweli mguu.
Lakini mwenyekiti, mimi mpaka narudi huko, ujue najua kwamba wewe ndo msaada wangu, au sio bwana? Yaani mwenyekiti, kwa sababu hakuna mtu yeyote yule ambaye yuko juu ya sheria.
Nisikilize. Hatua alofikia mwenzio, sawa, ni hatua mbaya sana. Kama amefikia stage ya kuwatuma rafiki zako waje kukate mguu, kesho akiwatuma watu ambao sio rafiki zako, unafikiri unategemea watakufanya nini?
Basi sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa, shukrani.
Haina shida, ila kitu ambacho nakushauri, nenda polisi.
Ugaigai, yeah.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini.